Na tukianzia hapa nchini Tanzania, kituo cha tafiti za tabia za binadamu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeeleza kuwa tafiti hizo ni muhimu sana kwani zinaweza kuchagiza maendeleo katika jamii.
Ni katika mkutano maalum uliowakutanisha wadau mbalimbali wa tafiti za tabia za binadamu kama anavyosimulia Bupe Mwakyusa.
Our aim is to provide the best possible environment for teaching, learning, our research and public services. And our track record of success is well known in East Africa, Africa, and to the rest of the world. At the first Behavioral Studies Center in Tanzania, CBS, in collaboration with its partners, Behavioral Insight Team, BIT, and the London School of Hygiene and Tropical Medicine, has played a considerable role in creating, spreading, and applying the knowledge and use of behavioral sciences in the country.
Profesa Benedetta Kilian, naibu makamu mkuu wa kitengo cha utafiti katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akihutubia katika mkutano maalum na wadau wa kituo cha utafiti wa tabia za binadamu ambazo zimetajwa kuwa ni muhimu katika maendeleo ya jamii. Kituo cha tafiti za tabia za binadamu ambacho kinatajwa kuwa ni pekee katika nchi ya Tanzania na hata barani Afrika. Kituo hicho kimetimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwake, hapo kwanza kikitajwa kuwa chini ya ndaki ya sayansi za jamii na sasa kikiwa chini ya ndaki ya uchumi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sasa masuala ya tabia za watu yanaenda zaidi ya sheria. Yaani kuna tabia unaweza ukazi control kwa sheria, lakini kuna tabia ambazo hatuna sheria zinaweza kucontrol. Kwa mfano, unaniambiaje umeshanipa neti ya kulalia, neti ya mbu, nikienda kuivulia samaki? Kwa sababu umeshaileta kwangu, ni mali yangu, nitaitumia ninavyojisikia. Sasa pale sheria haiwezi ikambana huyu mtu. Unaniambiaje umeshaniletea umeme, umeniambia kuunganisha sasa hivi ni 26,000 tu, sio 300,000, lakini sijaunganisha. Sasa hapo hauna sheria ambayo inaweza kunibana. Tunatakiwa tuwafanye watu waelewe umuhimu wa hivi vitu ambavyo tunawapa. Tunatakiwa tubadilishe tabia, tuwaelewe tabia gani zinaweza zikasababisha watu wasivishangilie vitu fulani fulani kwa kama wadau wa maendeleo na serikali yetu pendwa ambavyo vingetegemea wavishangilie. Sasa pale ndo tunapoamini, na hii imeonekana duniani kwamba unapotaka kuweza kubadilisha mtazamo wa changamoto fulani kwenye jamii, basi usitoe tu tuseme mali au vitu au vifaa, lakini pia angalia unawezaje kuchagiza tabia za watu ili waweze kuweza kupata vifaa.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo kinachotajwa kufanya tafiti mbalimbali, hivyo kuanzishwa kwa kituo hicho kutasaidia jamii ya Watanzania kujua namna bora ya kuleta mapinduzi ya miradi mbalimbali ya kijamii.
Sisi kama CBS au Center ya Behavioral Studies ni kwamba miradi mingi ambayo imekuwa ikitekelezwa nchini imekuwa ikiangalia zaidi utoaji, upatikanaji wa vitu badala ya kuangalia ni jinsi gani tunaweza pia tukazingatia tabia za watu kwenye kuhakikisha ule utoaji wa vitu basi unafikia katika matokeo stahiki. Mifano niliyotumia nikiwa katika session ndani, tumeona kwa mfano Wizara ya Afya, wadau wa maendeleo kama asasi za kijamii NGOs zinatoa labda neti za mbu kwa wananchi wa mama wajawazito, watoto, ili waweze kudili na janga la malaria. Lakini kwa mara ngapi tumeona watu hawa hawa ambao wamekuwa wakihisi kwamba ni gharama kuzinunua neti, wanapopewa zile neti wanaenda kuvulia samaki, wanaenda kufunikia bustani zetu za mboga mboga. Kwa hiyo au tumeona miradi mingapi ya maendeleo ya kujaribu kuhamasisha watu watumie labda nishati mbadala za kupikia katika jitihada zote za kutunza mazingira yetu, lakini kutunza afya za wapikaji na kadhalika. Miradi ya maendeleo inagharamia gharama za upatikanaji wa majiko ya kisasa, inagharamia usambazaji wa umeme vijijini. Lakini mara ngapi tunaona pamoja na watu kupata hizi umeme zinawafikia, lakini bado tunaendelea kupikia mkaa, kupikia kuni na kadhalika.
Na kwa upande wa mgeni maalum ambaye ni balozi wa Ujerumani, nini anaeleza?
I'm not going to say much of what I intended to say because Professor Ndulu has actually covered the ground so thoroughly. And I would suggest to the professor that he might want to do a thesis, a master's on the UK-Tanzania relationship, because I'm sure he would pass with a flying distinction. I wanted instead, though, to give you a couple of stories from my career.
Which have some relationship to what all of us here in this wonderful lecture theatre share, I think. So the first story is from a very early stage in my career. I had just finished my PhD in molecular biology at Oxford University, and my first job in London was as an assistant editor in the science journal Nature.
Je, wadau wanaeleza nini juu ya utafiti wa tabia za binadamu?
Katika designing ya program yoyote au policies kwa maana ya sera hizo zinaangalia tabia ya watu. Mfano mzuri ni kwamba kama ni program kama ni program inahusu kwa mfano kama ni program unataka kuwapatia watu neti, sio kuwapa access tu kuwapatia neti. Unatakiwa ufanye utafiti kujua kwamba kwa nini watu hawatumii neti. Inaweza kuwa sio kwa sababu ya pesa tu kama watu ambavyo tunadhania, au sio kwa sababu ya kwamba hawazipati. Pengine watu hao hawana mahitaji ya hawahitaji kutumia neti. Neti kama neti wanaona labda zina shida. Kwa hiyo ukifuatilia kwa undani zaidi ndio utajua. Au kitu kingine tunasema ni social norms. Anaona wenzake hawatumii, basi na yeye atumie. Kwa sababu kuna mfano mmoja kwamba watu wanafanya vitu kutokana na watu wengine wanavyofanya.
Mimi naitwa Dr. Innocent Pantaleo, ni mratibu msaidizi wa kituo hiki cha tafiti za tabia, Center for Behavioral Studies, ambacho kiko chini ya Shule Kuu ya Uchumi kwa sasa. Kabla ya hapo kilikuwa chini ya College of Social Science, college ya sayansi ya jamii. Juhudi kubwa za kuanzisha senta hii ilikuwa ni katika kujibu hilo ambalo unataka kuliongelea kwamba katika utekelezaji wa miradi mbalimbali na katika tafiti mbalimbali tulikuwa tunaangalia tu yale mambo ya juu ambayo yanaweza yakawa yanaathiri maendeleo na ya Watanzania au wananchi kwa ujumla, lakini tukaja kugundua kwamba ukiangalia tafiti mbalimbali kwamba kuna miradi inaenda inatekelezwa, lakini watu wanaenda wanaitumia vile vitu ambavyo wamepewa katika njia ambayo sio walioitarajia.
Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, Dar es Salaam.